Wahubiri wote mmenisalimia ni 10,000 kila mhubiri.
Don't control I.
Lete ama utume kwa simu. Hiyo salamu huwezi kunigonga mkono hivi, mimi si rika yako. Tena mnanisalimia ni kama mimi nainua mawe.
Kumekucha.
10,000 kila mhubiri. Ulete hapa. Biguni si kwa mama yako. Wewe tulia wewe. Tulia. Unaenda wapi? Shut up. Tuamke usiku saa 7 kukuombea tena utuache hapa. Hiyo devu nitakunyoa.
Wewe unajitahidi zako, huoni hata kwa picha. Wewe penda wengine, usikalie na huyo mmoja.
Hata uzime mtandao, sisi tutajipanga. Na si mnajua kuna kitu inaitwa VPN. Si mnajua VPN? Wewe zima yako, sisi tunawasha VPN.
Wahubiri wote mmenisalimia ni 10,000 kila mhubiri.
Don't control I.
Lete ama utume kwa simu. Hiyo salamu huwezi kunigonga mkono hivi, mimi si rika yako. Tena mnanisalimia ni kama mimi nainua mawe.
Kumekucha.
10,000 kila mhubiri. Ulete hapa. Biguni si kwa mama yako. Utanipeleka mtu atoe ushuhuda wake vile amekuwa akitumika na shetani, then mumuattack. What is that? Sheria hairuhusu mtu akusubue, sheria ya Kenya. Ati kwa sababu umeokoka, hata kama uliiba, ule aliibiwa ni nani? Umesema umeishi ukiiba, nani aliibiwa? Hakuna. Na kama uliibiwa kwenda ukaulize, kama unanishakosa bure.
Hata uzime mtandao, sisi tutajipanga. Na si mnajua kuna kitu inaitwa VPN. Si mnajua VPN? Wewe zima yako, sisi tunawasha VPN. Tutajipanga. We shall have our own virtual private network.
Kuku wewe.
Makofi.
Na sisi hatutangoja ati uzime mtandao ndio uibe kura. Sisi tutangoja kwa polling station. Na tunaingia TikTok live wakati wa kuhesabu kura. Tutapata returning officer yoyote ama presiding officer yoyote ambaye anaongezea Githinji kura, tunamalizana na yeye hapo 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 kwa polling station.
My God.
Unataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. And I have seen a few characters even in the United Opposition wameanza kuangukia hiyo propaganda ya Kasongo. They are believing that propaganda ati kuna watu wameketi, ati wameongea, ati ni huyu, ati huyu hatasimama. There is nothing like that. That is all propaganda by Kasongo. We are not in a hurry to name a candidate. And I want to assure the people of Kenya, the job before us today is to register voters and to mobilize Kenyans against William Ruto. When we have completed that exercise in December 2026, we'll sit down and ask all these Kenyans who want William Ruto to go, since he must be replaced by somebody, who will be that person? Si ndio? Na niambie Kasongo na watu wake.
Unasikia? Wanawake wazuri wote wameshaolewa, waliobaki hawa ni wezi. Kwa sasa hivi ukioa, ndio unaoa mwizi. Wazuri wote wameshaolewa. Na kina Nyerere huko, kina Magufuli, watu wazee wazee wa zamani wameshaoa. Waliobaki sasa hivi ni wezi na vipi. Kwa hiyo ukishaoa sasa hivi, kaa vizuri na mali zako. Kuna wenzetu wanaandika mahali majina ya baba zao, sijui ya mama. Andika mahali majina ambayo hayajulikani. Huyo mwanamke ni mwizi.
Wewe tulia wewe. Tulia. Unaenda wapi? Shut up. Tuamke usiku saa 7 kukuombea tena utuache hapa. Hiyo devu nitakunyoa. Tena ni devu gani tumemea hapa tu devu. Sasa mtu atakwambia wewe ni mcute, wewe ni mke wa mtu. Why do you still thank you?
Hey, y'all, come look at this.
Mke wa mtu, mtu akwambie wewe ni mcute. Mume wa mtu, mtu akwambie wewe ni mcute. Si uniambie uone gitino.
A man who knows what he's doing will never allow you to suffer. A man who knows what he's doing will give you his money. A man who knows what he's doing will buy you a car. A man who knows what he's doing will buy you a house. A man who knows what he's doing will give his life savings to your parents. A man who knows what he's doing will take you on vacations every week. A man who knows what he's doing will take your girlfriends out and buy them gifts. A man who knows what he's doing will always buy you the latest iPhone. And that is why I thank God that I don't know what I'm doing. Thank God I don't know what I'm doing. Hell, the first policeman, I thank you, Lord. I don't know what I'm doing. Okay. Let those who know what they are doing continue doing.
Yaani unakuta unajitahidi kumpenda mtu mmoja, alafu yeye anakuonyesha anatakiwa uwapende wengine 10. Ndio mapenzi yalivyo. Umejitunza mwenzako, unajitahidi umpende mtu mmoja, yeye anakuonyesha kwamba bana, unatakiwa uwapende wengine 10. Nikikuacha mimi uwe na wa nini wa kukusaidia. Wewe unajitahidi zako, huoni hata kwa picha. Wewe penda wengine, usikalie na huyo mmoja.
Na kuna njia mingi kufanya Ruto akonde. Ya kwanza, maandamano. Ya pili, siwezi ongea kwa media. Hiyo ni ya kwanza naweza ongea kwa media, lakini ya pili siwezi ongea kwa media. Wanatuambia saa hii machokora wako kila mahali. Watu wengi saa hii wanajifanya chokora na sio chokora, juu maisha iko juu. Na bado na wenye wanajifanya chokora ni watu wa UDA. Ni watu wa UDA. Machokora Nairobi ni watu wa UDA. Ukipata saa hii tunataka kuuliza mtu, wewe ni chokora? Tunaweka kwa gari. Murang'a, Kiambu, Nyeri. Mimi najua hakuna Mjaluo anaweza kuwa mwende wa simu Nairobi, hakuna.
Guy, anyway.
Kuna mwingine alikuwa anasema hapo, anaambia sijui mke wake nini, akajua okay, utaona. Sasa mama anavunja mtoto, kanalia kanalia, nge, nge, nge. Anakuja anaambia ngwatene cho. Sasa si msesi anachukua mtoto, mama anaenda hapo nje, si dakika ngapi? Si dakika 2 tu 3, amerudi anachukua mtoto, unajifanyaga unajua tu, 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 na utioba na utioba.
M-Kopa wafunge virago watoke Kenya. Unalipa simu unalipa simu kama umebakiza shilingi 2,000 wanatuma wakora wanakuibia. Ukimaliza simu inakufa. Hatutakubali hiyo. Haya, unachukua simu ya 10,000 unalipa 31,000. Hiyo pesa uokaje? Tunaomba serikali utuangalie, sababu hawa watu wa malon lon lon, unapeleka TV 50,000 anakupea 5,000. 5,000 wiki mbili imezaa 2,000, 50,000. Hao hatutaki biashara ya utapeli, ya ukora, ya uizi, ya M-Kopa. Ya mchieta. Waende wasiende.